Hi guys, I hope mmeshinda salama. Karibuni sana kwa episode ya Neema ya Monday. Tutapata Amani na Mark bado wako tu shughuli zao, stori zao hapa na pale. All of a sudden wanasikia commotion ya Duncan na Sharon. We Duncan on the other hand amebeba Petro kwa mkono yake moja on the right side. And then anaanza sasa, Mark anaanza kuaddress, anauliza ni nini shida, ni nini inaendelea. Val na yeye anaambia babake, mama acheni kufight, mnatuaibisha. Mark on the other end anaanza kuuliza Duncan, Sharon ni kuongea anaongea. Anaambia Mark ati yeye haezi kaa na mtu amekuwa conned. Mtu amekaa Nairobi na bado anaendelea kukua conned, sisi hatutaendelea kukaa na yeye. Mimi nimekuja hapa because Mark anajuana na lawyer. Nimekuja anipatie namba ya huyo lawyer, mi nataka divorce ASAP. We Babu J na Isabel na wao ndio wamefika saa hii. Wanaanza kusema wa acha ni Mungu tumefika na mmekuja huku. Hao walianza fight mapema sana na wana fight eti juu ya Duncan, ile kampuni yake ilikuwa ya wizi na hizo magari zilikuwa za wizi. Duncan anaanza kuambia Sharon, Sharon, unataka mimi nifanye nini na nini kitu imenihapenia? Sharon anamshautia anamwambia, fanya chenye unataka kufanya. Mimi sitakubembeleza tena, nishakwambia saa hii ni divorce, upende usipende. Duncan anasonga kando, anaanza kusema, mtu yote asinikaribie, mtu yote asinikaribie. We Neema na yeye anaanza kumbembeleza, anamwambia Duncan, usituangalie sisi, angalia tu huyo mtoto wako. Unataka aishi na hii trauma maisha yake yote? Aki please stop what you want to do. Amani na yeye kuna hii back door, tunaona tu akisneak anaenda. Tunapata Val anaanza kulia, anaambia babake, daddy, aki usifanye kitu nitaishi kuregret. Please stop, please wacha. Val analia. On the other hand, Eddie na yeye ndio amefika, ana drop Ian. Anapata drama ziko huku hata hazieleweki. Duncan na yeye ndio huyo. After amesema asikaribiwe na mtu yoyote, ana go ahead na anajimwagilia Petro. Anaanza kusema, Sharon, wacha nikuambie saa hii, mimi ni kuelekea naelekea kukufa, lakini wacha nikuambie, nitaishi kukupenda, nimeishi kukupenda, na hata saa hii nikikufa bado nakupenda. We, Amani anakuja na kiblanketi, anamgonga ile light alikuwa ameshikilia kwa mkono inaanguka, mtu mmoja anaichukua. So yeye anamkamata like ni kumsave, amemsave. Tunaona Val akiendea babake after amekaa hapo chini. Na yeye Sharon after kushautia yote akimwambia afanye chenye anataka, ndio huyo sasa amerudia familia yake, wanaenda kuhagiana. It was so funny anyway. Tunatoka hapo tunaona Ian ameingishwa kwa nyumba na Neema. Neema anamwambia usijali baba, ni misunderstanding kidogo wako nayo. Anaanza kuuliza na mbona baba Val ananuka maji inanuka vibaya hivyo? Nani anamwambia, Neema anamwambia usijali baba, hebu we twende juu tukaone baby Hope. Eddie na yeye ndio huyu. Tunasikia akicomplain akisema hii ndio torture na drama yenye inapitishangwa Ian. Huku hakuna wakati hakunanga mambo. Jojo anamwambia dad, please not now. I mean, babake anamwambia yeah, I understand it's not now, na anaenda. Ati I'm going to talk to your mom about it. Tunatoka hapo tunaona sasa kila mtu ako sitting room. Tunapata Amani ana nini, wanaongea hapo na Jojo, and then Jojo anamwambia whatever you did was heroic, may you just go and shower right now. Na wanaondokeana. The next minute tunapata Sharon Babu J na Isabel wakisema ati Uber zinakuja mbili. So kuna moja yenye nani kina Isabel wanaanza kusema ati Sharon watangulie, lakini nani Duncan anasema hapana shosh, nyinyi ndio mtaenda wa kwanza, sisi tutakuja tu baadaye. Alafu nani Sharon anaanza kuambia Mark wakiwa na Duncan, pole sana kwa hii time yote yenye tumekuwa tukiwasumbua. Shoshu anatoka na Babu J na wanaenda sasa, ndio hawa kina Val pia wao gari yao imefika, ndio hao sasa ni kutoka wanataka kutoka. Akiwa tu hapo Eddie anatokelezea from nowhere Lord we. Wanaanza kuongea hadi anajipata ameambia Duncan kama ako na issue yote ya job atampatia job aweze at least kunini kuishiwa na stress. We tunapata Jojo na Amani sasa ni kuongea anaongea hapo. Amani anaanza kuuliza Jojo, by the way, By the way, Jojo, kila wakati mkihave na fight na Jaden, hivyo ndivyo nyi hukasirikiana. I mean, unajua huu chali yako anaonanga kama tuko hapa kompe, na mimi mwenyewe siko huko. I mean, nitadate chali mwenye ako na girlfriend? Nitadate dem mwenye ako na boyfriend? I mean, ingekuwa huna boyfriend, singejali. Unajua ninge Jojo anamuuliza unge do what do you mean? Anamwambia ningekuchukuanga kitambo niende nikusneak na nichukue bike na tufyu, na anamuonyesha vile wataenda. Yeye anaamka anaenda kuoga. Sasa ni the next day and the big day is finally here. Jaden tunasikia akiambiwa na Jojo vile amesaidia Tom. I mean, hakuwa na anything to put on. Anamwambia ya asijali. Jaden Amani ni kuangalia tu, anaangalia wakipiga story. Jaden anaambia Jojo vile yeye anasikia vibaya, like hata make kukua kwa hiyo harusi kwa sababu ako na class yenye ni mandatory. Isabel na yeye ndio ameingia. So kina Jojo bado ni kuongea tu wanaongea, wakikaakaa ndio huu Kate sasa wamefika na Tom. We, finally the big day is here. Wanaonekana vile wamevaa vizuri, like they are just pleasing and all that. Hey, Tom na Jaden anaanza kuwaongelesha akiwaambia vile yeye hata make. Kate anawaambia ni sawa, anamwambia ni sawa, like it's still okay, bora aliweza kuwasaidia somewhere. Neema na yeye ndio huyo amevaa vizuri, she looks so beautiful. Anaanza kuuliza, na ako wapi Mark? Tutachelewa. Joseph, hujaona Mark? Anamwambia, ai, mimi sijamuona leo tangu tuamke, so siwezi jua ako side gani. Ah, okay, sawa. Isabel na yeye anaona stori zimechacha sana, anaanza kusema, he, Mungu wangu, si tumesahau hata Baby Hope, si tutapata amelia sana. Wacha niende nikamwangalie. It was so funny, kila mtu alismile tu. Tunatoka hapo, huu ni Uncle Harry, ule uncle ya Kate. Kuna huu msee mwenye anamfuata, we, mi saa sijui vile kutaenda. Na Jojo anafaa apatane na yeye, so I don't know what will happen. Tunatoka hapo, tunaona kina nani, Mark, Neema, Kate, Isabel na Tom. Wakiwa tu hapo wamesimama ati ndio wako ready kwenda, tunasikia knock. Ni nani anabisha? Sharon, we ameingia. Kate na Tom wanaambiwa wakimbie juu ndio wasionekane. So hapa si ni Sharon ameingia, anaanza kuambia Neema, Neema, by the way nataka ufikirie sana hii kitu. Wacha nikuambie, unaona nani? Unaona uko na hazi mpoa sana. I understand Mark ni mhandi na ako na looks na nini, lakini pia huyo bwana wako ni mpoa sana na ni yeye bwana wa watoto wako. Wacha nikuambie, ukijua vile amenisaidia, wacha tu. Hizi zinaweza kuwa ni mapepo na tunafaa kuanza kuzikemea from now henceforth. Pepo, pepo riswa sijui nini. Mark anamwambia Sharon, can you just go straight to the point? Amani na yeye ako pale ni kama amesikiza hiyo conversation, kuna vile inaenda kuchacha, so anaona acha maintain kwanza aweze kusneak hiyo conversation. So Sharon anawaambia vile Eddie ametafutia Duncan job ya 40,000 and all that. Little does she know kuna job pia Duncan, kuna task Duncan anataka apewe. Tutajua tu kipindi kitaka kuja kuisha. Tunapata Mark ameuliza Neema, umesikiaje hiyo story ya nani ya Eddie kupea nani kazi Duncan? Anamwambia Eddie kutoka kitambo ameishi kukuwa na roho poa, so it's not by surprise. Tunapata Duncan washaonana na Eddie, sasa ni the next day, ni kuongea wanaongea of course kuhusu kazi. Duncan anaanza kumwambia vile ako na mashida mob especially za loan. Eddie anamwambia atampea nini inaitangwaje advance, 6 months advance. Msisahau ni msee anaenda kuanza kazi. Ai, when the whatever is too good, think twice. When the deal is too good, you better think twice. So wanaendelea tu kuongea na Lady tu ni mafavors anapea Duncan, alafu anamwambia nitakufanyia hizi vitu zote on one condition, uweze kunifanyia kitu yenye nataka. Duncan anamuuliza kitu gani? He? Kate na Tom wanarudi, wako sawa, wako ready, so ni kwenda. Neema anawaambia, anamwambia by the way Jojo, umesikia babako anafanya nini? Ametafutia Duncan job. Jojo anamwambia, I mean that's my dad, I'm not even surprised.
Hivyo ndivyo anakuanga. Tunapata huu msee bado anafuata ule anko, hatujui ako na mission gani towards him. Tutajua maybe baadaye ama episode ya Tuesday. Tunaona Duncan sasa amekasirika, anaanza kuuliza Eddie, "What? Are you even serious? Unataka kunieka majaribuni mimi mwenyewe niweze kuenda jela, si ndio?" Eddie anamwambia hapana, mimi mwenyewe nataka hii yote ifanyike ndio niweze kuchukua familia yangu, mke wangu na watoto wangu. Duncan anamwambia na kukiweza kuwa na mtu huko ndani, mtu akichomeka tutasema nini? Eddie anamwambia wewe tulia, hii ni jikoni, hawezi jua mahali moto itakuwa imetoka. Duncan anaanza kusema na CCTV ikini capture je? Anaambiwa hapa wewe inaonekana hatutasaidiana, acha tu mi niende zangu. Duncan anamwambia tulia, tutajua tu vile tutafanya, watu ni kuongea uongea, wanasikizana. Ni vile mimi mwenyewe nimeona hii kesi kuna vile inaweza leta maneno mingi, kwa sababu kesi ya assault na kuua msee, kuua mtu maybe tuseme intentionally, itakuwa ni mambo mingi sana. So but anyway, tuendelee tu, tutaona vile kutaenda as time goes by. Eddie anamwambia now you are talking. Na hivyo ndivyo episode iliisha. So guys, Eddie anatuma Duncan aende akachome ile hoteli yenye Neema hufanya nini? Hufanya job. Ndio maana Duncan alimuuliza, na mbona unini unataka kwenda kuchomea ule mwingine unammalizia kazi yake? Ndio sasa Eddie akasema ati anataka kuchukua familia yake. Tutaona tu vile episode inaenda guys. Kuna itini.